Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Paula. Happy birthday to you. Yes, bana tunamuishi birthday, happy birthday Paula. Sasa hivi anaitwa Mama Amara. Bana ametimiza miaka 22. Kwa hiyo utapiga hesabu wewe kama utamwita ndo watoto wa 2000 au watoto wa 1900 na ngapi, hizo hesabu tunakuachia wewe, lakini si tunachofanya hapa ni kumuishi happy birthday, happy birthday again, Mama Amara aka Paula wa Kajala. Bana, kila mtu ana namna yake ambavyo anaweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, na tumeona sherehe ya Paula imeenda vizuri kabisa, na kwa sababu huyu mtoto amelelewa kwa asilimia kubwa upande wa mama, tunamzungumzia Kajala. Kajala kiukweli amepambana sana na Paula, kejeli, matusi, kashfa zote amezibeba yeye Kajala, na hii ni kwa sababu tu labda kutengana kwa wazazi ndio kumeweza kusababisha hali kama hii hapa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiri, okay, P Funk Majani atafanya nini kwenye birthday ya mtoto wake, lakini amefanya kitu poa sana kwa sababu amemuwish. Unajua mtu hata umpe zawadi kiasi gani, hata umpe zawadi yenye ukubwa wa kiasi gani, lakini kama moyo wako mweusi inakuwa haina maana yoyote. Lakini mtu unaweza usimpe zawadi alafu ukaenda tu ukamwambia happy birthday kama tulivyofanya sisi hapa. Inawezekana tukawa tumefanya kitu kikubwa sana kwa Paula kwa sababu si tumeimba kutoka moyoni, yani zawadi si tumempa ile kiroho safi. Hichi ndicho alichokifanya baba yake bana P Funk Majani, amemuwishi birthday mtoto wake. Alafu kilichofurahisha ameposti kile kipicha cha zamani. Unajua Paula ni beautiful girl kuanzia since day one, wenyewe wanakuambia since day one. Umeona kilikuwa kibinti fulani kizuri. Kwa hiyo P Funk amechukua kipicha cha zamani kabisa kipindi Paula ni mtoto, alafu amekiposti pale, amemwandikia na maneno fulani hivi mazuri kweli kweli. Umeona kutokana na muda unaweza ukapitia hapo kwenye ukurasa wa P Funk ukaona hiyo picha aliyopostiwa hapo Paula na maneno ambayo kiukweli ni matamu kweli kweli. Paula akaja kucomment hapo yes, na amemuita papa. Yani hiyo papa usije ukajua ni papa, yani hiyo ni baba. Wewe atajua yeye ameandika kwa lugha gani. Hiyo kazi tumwachie Paula, sio kazi yetu. Si tulichofurahi tu ni P Funk Majani kumuishi birthday mtoto wake, ni jambo zuri sana. Lakini kilichovutia zaidi ni Kajala naye kuposti kapicha fulani hivi kakizamani. Yani kama umepitia kwenye kurasa za hawa watu wawili ni kama waliongea hivi bana, wewe posti picha hii na mimi nitaposti picha hii. Sio picha moja, lakini ni picha ya kizamani, lakini ikimuonesha Paula akiwa mdogo, lakini ana muonekano mzuri, amevaa vizuri na ameandika maneno mengi kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba makuzi ya Paula kiukweli yamempa heka heka sana Kajala, kiasi kwamba imelipelekea hadi yeye na mzazi mwenzie P Funk Majani kutofautiana. Hii yote ni kwa sababu alikuwa anamlinda mwanaye. Umeona bana, wanasema mtoto kwa mama hakui. Bibi Amara, tunamzungumzia Kajala. Kajala sasa hivi bana ni Bibi Amara, ana kijukuu chake cha pekee kutoka kwa mtoto wake wa pekee Paula. Na kingine kilichofurahisha watu kwenye hii birthday party ya Paula ni kujitoa kwa Marioo. Marioo bana aliandaa kisherehe fulani hivi kizuri, amekilemba ndani vizuri, ameenda pale amemwimbia, na miongoni mwa nyimbo ambazo amemwimbia Paula ni wimbo ambao upo kwenye albamu yake. Amesema huu ni wimbo wangu pendwa kabisa, ambao ni wimbo namba 7 kutoka kwenye albamu yangu, ngoja leo nikuimbie. Amemwimbia bana Paula, amefurahi kama unavyoona kipicha chake hapo, anatabasamu, wanasema tabasamu bashasha bana, ndugu yangu, mpaka tunangatangata maneno tu, si unajua ndugu yangu. Yes, yani kasherehe fulani hivi kalikuwa kanavutia kweli kweli.
Lakini kwa sasa Paula ni mama Amara, na miongoni mwa posti ya kwanza kabisa kuposti amembeba mtoto wake, mtu wa kwanza kukomenti alikuwa ni P Funk Majani. Kama tulivyotangulia kuambia kwamba P Funk ana show love ile yenyewe, real love kutoka kwa mtoto wake. Japokuwa waja walikuwa wanaleta maneno fulani hivi kwamba yani kama kumpigisha shoti hivi Paula na baba yake, lakini P Funk sasa hivi anampenda kweli mtoto wake. Yes, mingine kama yalitokea ni family issues ambazo sisi binafsi hazituhusu, tunaangalia kile ambacho tumekiona. P Funk alicomment bana, kama katalia kafinye kaguu kake, akimaanisha anamtania mjukuu wake. Umeona bana? Ya, hiyo ni comment ambayo ilipata reply nyingi sana kutoka kwenye posti, kwenye comment ya P Funk Majani kwenye posti ya mwanae Paula. Umeona bana? Kwa hiyo sherehe yao ilifana kweli kweli, watu wengi walifurahi. Kama unavyomuona hapo Juma Lokole amekuja. Lokole si unajua tena hapitwi na jambo, na yeye ni miongoni mwa watu ambaye anayepambania sana mahusiano ya Paula, na amesema kama mtu unataka kutupiwa jini makata, hebu jaribu kuingilia haya mahusiano ya Paula na Marioo. Na before watu waliona kama ni mahusiano fulani hivi ya mpito, kwa sababu Paula alitoka kwenye heka heka au sekeseke la mahusiano. Alipitia mahusiano ambayo sitaki kuyataja hapa kwa sababu sitaki kukumbusha ya nyuma, na Marioo mwenyewe naye alisema jamani, naomba mmalizane, yaani maeksi wa mpenzi wangu malizaneni kabisa, mimi nikishaingia hapo sitaki tena kuja kusikia pa wala pe. Akasema kwa sasa mpenzi wangu ameshamalizana na watu wote ambao alikuwa nao kwenye mahusiano, atakayemgusa sasa ananitafuta mimi la rohoni. Ni kiasi gani mtu anamprotect, anamlinda mpenzi wake bana. Hii ni Masi Media, leo tumekuletea tu kasherehe kafupi ambako kama kalikupita, tumekuletea hapo kasherehe ka Paula kwa kusherehekea miaka 22 na mtoto wake sasa hivi ana mwezi mmoja na siku kadhaa. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe.